Asante.
So the message of last time, I was talking on the main service about the benefits of having the right people to carry with you.
Ibada iliyopita ujumbe wangu niliongea kuhusu umuhimu wa kuwa na watu wa sawa wa kutembea nao.
Then we said if you go around with a chicken, you cannot fly.
Tukasema kwamba ukitembea na kuku huwezi paa,
But there is an anointing of an eagle.
lakini kuna upako wa tai.
So if you walk around with an eagle, automatically you fly high.
Ukitembea na tai punde tu utapaa juu.
So we need to ask ourselves what type of people that we hang around with.
Tunahitaji kujiuliza ni watu aina gani tunatembea nao.
We need people that can encourage us towards your goals.
Tunahitaji watu ambao wanaweza kututia moyo kuelekea maamuzi yetu ama mwelekeo wetu.
Those that will push you towards your vision.
Wale ambao watakusukuma kuelekea maono yako.
You need people that will add value to your life.
Unahitaji watu ambao wataongeza uzito katika maisha yako.
These are people that goes where you are going.
Hawa ndio watu ambao wanaenda kule unaenda.
People that identify what you carry
Wale watu ambao wamegundua ni nini unabeba
and they value that thing that you carry.
na wanaitilia uzito kile kitu unabeba.
You need people that carry and respect your God.
Unahitaji watu ambao wanabeba na wanaheshimu malengo yako.
People that respect the God you serve.
Watu ambao wanaheshimu Mungu unayemtumikia.
You need people that connect you to good entities.
Unahitaji watu ambao watakuunganisha kwa mambo mazuri.
People that will contribute positive energy around you.
Watu ambao wataongeza nguvu za kisawa katikati yako ama ndani yako.
You need people that will encourage you as a teamwork.
Unahitaji watu ambao watakutia moyo kama kikundi.
Not people that can divide the strength of the team.
Si wale watu ambao watavunja ama kusambaratisha nguvu ya kikundi.
We need influencers
Tunahitaji watu walio na mguso
that will influence us to go towards the goals of the kingdom of God.
ambao watavuta kuelekea mwelekeo wa ufalme.
A company that you surround with will determine what happens to you tomorrow.
Kundi lile ambao linakuzunguka litaamua ni nini kitakutendekea kesho,
Because you have a vision, you have a goal.
kwa sababu uko na maono, una mwelekeo.
There is a place you want to go.
Kuna mahali unataka kwenda,
There is what you want to fulfill in that life.
kuna kile ambacho unataka kutimiza katika maisha hayo, kuna malengo ambayo unataka kufikia.
There is a goal you want to hit. Identify the right people.
Gundua watu wa sawa.
There are people you bring closer to you,
Kuna watu unawaleta karibu nawe,
and they are going to block you from going where you're supposed to go.
wataenda kukuzuilia usiende kule unaenda.
If you are not careful with the right people around you,
Kama hauko makini na wale watu wa sawa walio katikati yako,
they can distract your vision.
wanaweza haribu maono yako,
They remove you from your focus.
kukutoa katika mtazamo wako,
And you begin to enter into something else.
na unaanza kuingiana na mambo mengine.
And therefore fulfilling God's given purpose become a problem.
Hivyo kutimiza majukumu ambayo umeweka na umepewa na Mungu inakuwa ni tatizo.
I told you that day, if you succeed in this life
Nilikwambia hiyo siku, ukifaulu katika maisha haya
outside God's purpose,
nje ya majukumu ya Mungu, kusudi ya Mungu, ni mwanguko mkubwa.
it is the greatest failure. I repeat again.
Ninarudia tena,
If you succeed in this life
ukifaulu katika maisha haya
outside God's given purpose,
nje ya makusudi ya Mungu,
it is the greatest failure.
ni mwanguko mkubwa.
So you need to succeed in God's given purpose.
Unahitaji kufaulu katika kusudi ambalo umepewa na Mungu.
And there are laws and regulations that will guide you to fulfill this divine purpose.
Na kuna sheria na masharti ambayo itakuongoza kutimiza majukumu haya ya kiungu.
Now, I'm giving you wisdom words.
Ninakupatia maneno ya maarifa.
Among the principles of a vision,
Katikati ya zile
the principles of a vision, there is one we call people.
kanuni za maono, kuna moja tunaita watu.
We said people are very important.
Tulisema kwamba watu ni muhimu sana.
You need to identify them
Unahitaji kuwajua,
to fulfill what you want to fulfill,
kutimiza kile unataka kutimiza,
to go where you want to go, to become what you want to become.
kwenda kule unataka kwenda, kufanyika kile unataka kufanyika.
You need the right people.
Unahitaji watu wa sawa.
So if you don't have the right people,
Kama hauna watu wa sawa,
it will become a problem to fulfill what God has called you to fulfill.
itafanyika shida wewe kutimiza kile Mungu amekuita utimize.
Because among the 7 principles of a vision, people is one of them.
Kwa sababu katikati ya kanuni 7 za maono watu wanapatikana hapo.
So we need people that identify what you have.
Hivyo tunahitaji watu ambao watagundua kile ulicho nacho, watatilia mkazo kwa kile ulicho nacho,
They value what you have. And they desire what you have to be fulfilled.
na wanatamani kile ulicho nacho kutimizwa.
Those are the people you need.
Hao ndio watu unahitaji.
Example, in the book of Luke,
Mfano katika kitabu cha Luka,
Gabriel visited Mary
Gabrieli malaika akatembelea Mariamu
and he spoke about conceiving, becoming pregnant.
na akamwambia, akamwongelesha kuhusu kuchukua ujauzito.
And he said this is a divine responsibility.
Na akamwambia hii ni uwezo wa kiungu.
Mary said, I don't know anybody. I don't have a man.
Mariamu akasema sina mume, sijamjua mume.
And Gabriel said to Mary,
Malaika Gabrieli akamwambia Mariamu, tazama Elizabethi yuko mbele yako,
behold Elizabeth, she's ahead of you with 5 months pregnant.
ana ujauzito wa miezi 5
And this month is a 60 month.
na mwezi huu ni wake wa 6.
She's the right person to associate with.
Ndio mtu wa sawa wa kutembea naye.
Because I have spoken about a pregnancy,
Kwa sababu nimeongea kuhusu ujauzito,
you need a person that has a pregnancy
unahitaji mtu aliye mjamzito, aliye mbele yako.
that is ahead of you. You should not look for a barren person
Usitembee kuna mtu ambaye ni tasa.
when you are a fertile ground person.
Ukiwa wewe ni rutuba, mtu uliye na rutuba mzuri.
A barren woman knows nothing
Mtu asiyezaa hajui chochote
about a pregnancy.
kuhusu ujauzito,
The pain of pregnancy,
uzito wa mimba,
the conditions that changes in the body of a woman.
zile hali ambazo zinaambatana na mwanamke akiwa mjamzito.
A barren woman doesn't know that.
Asiyezaa hajui hiyo.
So you need an experienced person
Unahitaji mtu aliyobobea,
who have the same thing you have,
ambaye ana kile kitu ulicho nacho,
who goes the same place you go.
anayeenda kule unaenda,
Those who believe what you believe.
yule anaamini kile unaamini,
Those that you can learn from.
ili uweze kujifundisha kutoka kwake.
These are the right people.
Huyu ndio mtu wa sawa.
So God, through an angel, he showed Mary Elizabeth.
Mungu kupitia kwa malaika akamwongeza Mary Elizabeth.
And when they meet Elizabeth and Mary, they greeted one another.
Walipokutana Mariamu na Elizabeth wakasalimiana.
There is something there that happened to them.
Kuna kitu pale kiliwatendekea.
See, the Bible said the baby jumped in the womb of this woman.
Biblia inasema kwamba mtoto akarukaruka tumboni mwa Elizabeth.
And Elizabeth was anointed and filled with the Holy Spirit inside.
Na Elizabeth alikuwa ametiwa mafuta na akajawa na Roho Mtakatifu.
That is the time Elizabeth received the anointing.
Huo ndio wakati Elizabeth alipokea upako.
The baby of this woman was anointed at that time.
Mtoto wa mwanamke huyu alitiwa mafuta wakati huo.
John the Baptist was anointed in his mother's womb.
Yohana Mbatizaji akatiwa mafuta katika tumbo ya mama yake.
But this is the time when John the Baptist received the anointing.
Ndio huo wakati ambao Yohana Mbatizaji akapokea upako.
The Bible talks about impartation.
Biblia inaongea kuhusu kule kutiwa mafuta.
The man of God has spoken about the process of impartation, how to receive impartation, the resistance of impartation, and the channels, how you can, which dimension that will bring impartations.
Mtu wa Mungu ameongea hapa kuhusu vile unaweza tiwa mafuta, vile unaweza pokea na vile vyombo ambavyo vinatumika kwa kutia watu mafuta.
So one of them is by greeting.
Moja wapo ni kwa kusalimiana.
So the Bible said when Mary greeted Elizabeth,
Biblia inasema kwamba Mariamu alipomsalimia Elizabethi,
something happened in the womb of Elizabeth.
kitu kilitendeka tumboni mwa Elizabethi.
It is the anointing.
Ni upako.
It fell upon John the Baptist in the womb.
Ilimkalia juu ya Yohana Mbatizaji tumboni.
And the Bible said the baby jumped in the womb
Biblia inasema mtoto akarukaruka tumboni na akafurahia.
and rejoiced. And Elizabeth was filled with the Holy Spirit.
Na Elizabethi mamake akajawa na Roho Mtakatifu
And she spoke the blessing
na akatamka baraka
through the vision that she saw.
kupitia kwa maono aliyokuwa ameona.
And she said, how comes the mother of my Lord comes to me?
Akasema, iweje mama yake Bwana wangu anakuja kwangu?
And she rained all the good words
Na akaongea maneno yote mazuri kwa Mariamu.
to Mary. That is because he's the right person.
Hiyo ilikuwa ni kwa sababu yeye alikuwa ndio mtu wa sawa.
So if you identify the right person,
Ukigundua mtu wa sawa,
you protect what you carry.
utalinda kile unakibeba.
If you walk with the right person, you empower what you carry.
Ukitembea na mtu wa sawa, unatia nguvu kile unabeba.
If you walk with the right person, you'll be encouraged on the journey that you are taking.
Ukitembea na mtu wa sawa, utatiwa nguvu kwa ile safari ambayo unaitembea juu yake.
So I submit to you, ladies and gentlemen,
Wanawake na wanaume wa Mungu nawaambia,
I want to encourage you to write the right purple people
ninataka kukutia moyo ukutane, ugundue watu wa sawa
for you to fulfill your agenda in the kingdom.
ili wewe utimize majukumu yako katika ufalme.
Identify the right people.
Gundua watu wa sawa.
That's why I said people that will encourage you.
Ndio sababu ninasema watu ambao watakutia moyo,
People that will push you towards your goal.
watu ambao watakusukuma kuelekea majukumu yako ama mtazamo wako.
Have you ever seen people that worship in the church?
Je, umewahi ona wale watu ambao wanaabudu kanisani?
And when they go out of the church, they discourage one another.
Wanapotoka kanisani wanavunjana moyo.
That church is not a good church.
Kanisa hiyo sioni kama ni nzuri.
That pastor is like this.
Huyo mchungaji yuko hivi, mke wa pastor yuko hivi.
The wife of a pastor is like this. So the person they were talking to
Sasa huyo mtu ambaye anaogelea anaacha kuja kanisani, lakini yule ambaye anaongea, yule mwenye alikuwa anavunja huyo mwingine moyo, Jumapili utamuona.
stopped coming to church. But the one that was talking, on Sunday, they come to church. The same church they defiled
Kanisa hiyo hiyo walichafua,
is the same church they wake up in the morning and go.
ndio hiyo kanisa wanaamka asubuhi na kwenda.
Anointing you cannot respect will never favor you.
Upako ambao huwezi heshimu hauwezi kukubariki.
If you speak against the anointing,
Ukiongea kinyume na upako,
cut off that anointing.
jitoe kwa huo upako.
There is no need to submit to that anointing.
Haina haja ya kunyenyekea kwa huo upako.
Whatever you cannot respect will disrespect you.
Chochote ambacho huwezi heshimu hakitakubariki.
What you cannot value disvalues you.
Kile chenye huwezi heshimu hakitakubariki.
You have to value what you see and what you have ahead of you.
Ni lazima uheshimu kile unaona na kile kilicho mbele yako.
If you speak negative against your husband, and you speak negative against his life, and in the life you are living with a person,
Ukiongea kinyume na mume wako, unaongea kinyume, mko nyuma maisha yake na maisha unaishi naye, haitakupa kibali.
it will never favor you. What do you have in this life?
Ni nini ulicho nacho kwa maisha haya?
What type of people God has given to you?
Ni watu aina gani Mungu kakupa?
In every aspect of life, there is a person.
Katika kila sehemu kuna mtu.
The Bible talks about the door,
Biblia inaongea kuhusu mlango
and it talks about the gate.
na inaongea kuhusu lango.
Doors and gates in the Bible are personalities.
Milango na malango katika Biblia ni hali ya binafsi.
They are personalities.
Ni hali ya ama ni watu, inaongea kuhusu watu.
If God says you open your door for finance,
Mungu akisema kwamba atafungua mlango wako wa kifedha,
there is a human being that is standing at a door on your life.
Kuna mwanadamu ambaye anasimama kwa mlango wa maisha yako.
If God said, I open the gates of heaven,
Mungu akiongea kwamba nitafungua malango ya mbinguni,
there is a personality that is going to be used.
kuna mwanadamu ambaye anaweza kutumika.
So God uses people
Mungu anatumia wanadamu
to bless people on earth.
kubariki wanadamu wengine duniani.
God uses people to open up gates of other people.
Mungu anatumia wanadamu kufungua milango ya watu wengine.
God uses people
Mungu anatumia watu
to open up the doors of other people.
kufungua milango ya watu wengine.
Are you listening to me?
Au unanisikia?
So people are very important in this life.
Watu ni muhimu sana katika maisha haya.
But the generation we are living in,
Kizazi ambacho tunaishi ndani, watu ni waovu mno.
people are very wicked. I read the scripture the other day
Nilisoma ujumbe hiyo siku nyingine
about 2 Timothy chapter 3.
kuhusu Timotheo wa pili 3.
The one that talks about the perilous time.
Inaongea kuhusu siku mbaya.
It described the end time we are living in.
Inaongea kuhusu siku hizi za mwisho.
Now you hear me talking about the need of the right people.
Sasa unanisikia nikiongea kuhusu hitaji la watu wa sawa.
Need of right people in every area. You need the right person.
Hitaji la mtu wa sawa kwa katika kila sehemu unahitaji mtu wa sawa.
You will not do it alone.
Hautafanya peke yako.
There is a door will open up for you.
Kuna mlango utafunguka kwa ajili yako.
And that door is a personality.
Na mtu huyo, mlango huo ni mwanadamu.
Some of the things you suffer today,
Vile vitu ambavyo unateseka leo.
I say some of the things you suffer.
Nasema baadhi ya mambo unateseka leo.
One man in a certain office
Mtu mmoja katika ofisi fulani
can take a phone and call your life.
alichukua simu na akapigia.
He can take a phone
Anaweza chukua simu yako na akupigie
and call your life and change your entire life.
na abadilishe maisha yako yote.
That is a human being.
Huyo ni mwanadamu.
I said that is a human being.
Huyo ni mwanadamu.
People become arrogant in this life
Watu wanafanyika visirani katika maisha haya
because they don't know how God uses people.
kwa sababu hawajui jinsi gani Mungu anatumia wanadamu.
You may be suffer for many years.
Unaweza teseka kwa muda mrefu, hauna kazi,
You don't have a job. Or maybe you don't have a better money to start a business.
pengine huna pesa za kutosha kuanza biashara, lakini mtu maalumu mahali
But one person somewhere, he can just pick a call and call your life.
anaweza chukua tu simu na kupigie.
Do you know that one man can put a smile on your face for 30 years, 40 years to come?
Je, unajua kwamba mtu mmoja anaweza weka tabasamu kwa uso wako miaka 30, miaka 40 ambazo zinakuja?
I guarantee you today, you need the right people.
Ninakuhakikishia leo unahitaji watu wa sawa, lakini
But the end time we are in,
siku zile za mwisho tuko ndani,
we have a wicked generation.
tuna kizazi kiovu.
So you need the Holy Ghost
Unahitaji Roho Mtakatifu
to help you to connect to the right person.
kukusaidia kuunganika na mtu wa sawa.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu.
I repeat, people that will encourage you
Ninarudia, watu wale ambao watakutia moyo
to work together.
kufanya kazi pamoja.